Kwa shirikisho it's very easy, ila watulize akili, kwa sababu hamna mtu asiyejua kwamba Simba ni bora huko klabu bingwa. Kwa kila mtu atamtolea macho, lakini Simba ni bora na kufika robo finali it's not a big deal, yani sio issue kwa Simba of course kwenye kombe. Yanga hajacheza hata mchezo mmoja wa ligi, lakini tayari sidhani kama watakuwa wameitoa hata top 2. Kwa sababu mpira wa miguu ni mchezo wa wazi. Hajacheza mchezo mmoja hata wa ligi, lakini huwezi kuitoa Yanga top 2, yani katika wale title contender. Kwa sababu kwanza ni bingwa mtetezi, pili amerejesha ngao, tatu ameendeleza kuwa na mwendelezo wa kuwa na ubora. Sisemi Yanga ina uhakika kuwa bingwa, lakini Yanga so far ndio timu bora Tanzania. Yanga ni kipimo cha klabu zote Tanzania kwa ubora. Semaji la CAF Ahmed Ally amebarikiwa uwezo wa kuzungumza maneno ya kuwapa moyo mashabiki wa Simba na kuchekesha kidogo, kufurahisha soka letu na kuchangamsha.
Justin Kessy, kwema?
Sasa namshukuru Mwenyezi Mungu. Naona mmenipania mfululizo sasa, mambo yanakuwa naenda mwendelezo. Of course nimekaa nje ya Dar es Salaam zaidi ya miezi mitatu, kama miezi minne kasoro siku sita hivi. Na nimerejea Dar es Salaam rasmi. Nipo kwenye majukumu yangu yale yale ya Mjini FM 92.5 Zanzibar, Dar es Salaam pamoja na Pwani, na kupitia website yetu ya mjinifm.co.tz 10 kamili za jioni mpaka 1 kamili za usiku. Roundabout nipo pale. Yes, now we are back.
Naam. Okay, karibu sana na watu wengi walitamani kweli kusikia vitu vyako hasa yaliyopita mengi kweli katika timu zetu hapa Tanzania. Tukiangalia katika usajili ambao umefanyika hapa Tanzania hasa upande wa Simba, na ambapo ilikuwa sana, kulikuwa kuna shida sana ya wachezaji wengi wanasema ni wazee, lakini pia kwenye umalizaji usajili umefanyika wa maana sana, kama wamevunja kabisa asilimia chache sana ambao wamebaki. Kwa usajili huu unaotazama ni usajili wa aina gani ambao unakwenda kuleta matunda aina gani msimu wa 24-25?
Kwanza ni pongezi za dhati baada ya klabu ya Simba kukubali kwamba kuna pahala walikuwa wanakosea. Kwa takribani miaka mitatu mfululizo wamekuwa wakifanya sajili ambazo haziwaletei tija kwa klabu yao kwa level ambao walikuwa wamefika. Klabu ya Simba ilitawala soka la ndani kwa takribani miaka minne, lakini pia iliendelea kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League, ambapo robo finali kwao ni kitu cha kawaida. That's why namba zao zimewafanya waweze kuwepo kwenye top 8 ya klabu zote barani Afrika kwa ubora. Number don't lie. Simba wako pale na walichokifanya ni kwenda kuanza upya, lakini kwa tija. Sasa tija unaifanyaje? Ni lazima ukubali kumaliza ufalme ambao umekupa tija kwenye klabu yako. Umeutoa kwa heshima, hujautoa kwa heshima, mimi sio kazi yangu. Mimi ni mdau wa soka, mdau wa michezo. Nachoangalia ni kwamba Simba wamefanya sajili ambazo zitawasaidia sio tu kwa miaka miwili, takriban miaka mitano mpaka minne ijayo, Simba wataendelea kuimarika zaidi. Watakuwa zaidi ya nani? Sitaki kuchambua hilo kwa sababu wenzao nao Azam, Yanga Afrika, Tabora na klabu zinginezo, Coastal Union, Ihefu, Pamba Jiji kwa maana ya TP Lindanda, nao wataendelea kuimarika. Lakini kwa sasa tutoe pongezi za dhati kabisa kwa uongozi na timu nzima ya Simba Sports Club, na mwalimu aliyempata Fadlu ni mwalimu wa mpira. Tunafahamu Afrika Kusini makocha wao wanapenda soka lenye kuvutia, soka zuri, na nawatakia kila laheri Simba kwa mwanzo wao huu mzuri na huko wanapoelekea.
Naam, vichwa vya habari vimekuwa vikigonga sana kuhusiana na wachezaji walioingia, hasa ukiangalia katika upande wa pre-season mechi zao hazikuonekana, lakini baada ya kurejea hapa Tanzania wamecheza mechi takriban kama tatu hivi. Kwenye mechi ya Yanga wanadai walifungwa, lakini walipata furaha mashabiki kwamba timu yetu imekaa vizuri, lakini baada ya kukutana na Coastal Union mashabiki hawakuwa na furaha, wakaonekana kama vile bado, wakasema muunganiko bado. Labda kwa hizi mechi ambazo wamecheza, unaona Simba tayari muunganiko ukikaa sawa.
Kuna kauli moja nilisikia, sio ameongea mchambuzi gani wa michezo, lakini aligusia kwamba Yanga ni kipimo cha klabu zote Tanzania kwa ubora. Ukicheza na Yanga ndo utajua wewe umefika kwenye level gani. Kwa kile ambacho kilifanyika kwa msimu uliopita kwa Yanga dhidi ya Simba tulikiona chuma 7 za kutosha tu, alama 6 Yanga Afrika alizivuna. Lakini unakuja msimu huu unakutana naye kwenye ngao ya jamii, anapata chuma moja, Na bado nao wanaonyesha umahiri kwenye huo mchezo. Yes, kuna improvement ambayo imetokea kwa upande wa Simba. So ni wazi kabisa kwamba tutoe sifa, narudia tena, tunatoa sifa za pongezi kwa uongozi wa Simba kwa sajili nzuri walizozifanya. Kwa nini? Tumeendelea kuona maboresho kila baada ya mchezo unaofuata, kutokea pale kwa Yanga 1-0, ukasema kwa dhidi ya Coastal Union watu hawakupendezwa kwa sababu waliamini Coastal Union ina kiwango cha chini, lakini Coastal Union ilikuwa na match fitness nzuri sana, imetoka kwenye michuano ya Kagame moja kwa moja ikaja kuingia kwenye ngao, si ndio? Na imekutana na Azam, inaenda kukutana na Simba. Azam wana ubora, ni klabu ya pili kwa ubora Tanzania kwa msimu uliopita. Ndio maana iliweza kuingia kombe la shirikisho, I mean klabu bingwa barani Afrika pamoja na ya pili kwenye ligi. So na fainali ya FA, si ndivyo? Kwa hiyo yes, Azam ni klabu ya pili kwa ubora. Alafu unaenda kukutana na Coastal Union, waliamini wangeonyeshwa kiwango bora zaidi na matokeo mazuri kuliko yale waliotarajia. Haikuwafurahisha. Wakaenda kwenye Simba Day, si ndivyo? Au Simba Day ilitangulia? Ilianza Simba Day. Wakaenda kucheza na Yanga kwenye mchezo wa nusu fainali ya ngao. Hawakupendezwa. Walifurahishwa na kiwango, lakini matokeo hayakuwa yao. Na Coastal Union kugombania mshindi wa tatu, walifurahishwa na matokeo, lakini mchezo mzuri haukuwa wao, si ndio? Baada ya hapo wamecheza ligi michezo miwili, wamepata matokeo Simba mazuri kabisa, wachezaji wao wapya wameonyesha kiwango cha kuvutia. So ni wazi kabisa ni kwamba mimi naona improvement kwao, na wachezaji waliokuja nimeona impact yao, na kocha wao nimeanza kuona utofauti na makocha wengine waliopita. Sijasema ana ubora kuliko mtu fulani au kocha fulani, no, ila ameipeleka kwenye ile Simba ambayo mimi nafahamu ni Simba ambayo inaitwa Lunyas. Simba inacheza mpira, inakulainisha, inapata matokeo mazuri na magoli mengi. Yes.
Na msemaji wa Simba Ahmed Ally amesema kwamba kwa namna wanavyokwenda hivi huenda sasa ikifika mwezi wa 6 wakabidhiwe kombe lao. Hii inawezekana kufanyika hivi kwa uchezaji wao kwamba wamekula watu goli 3, safari watu wakala goli 4.
Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, semaji la CAF Ahmed Ally, amebarikiwa uwezo wa kuzungumza maneno ya kuwapa moyo mashabiki wa Simba na kuchekesha kidogo, kufurahisha soka letu na kuchangamsha. Huwezi kumzuia kuzungumza maneno hayo, ndiyo sehemu yake pale ya kupatia ugali. Mtu mwema kabisa, mtu mzuri sana. Ukizungumza kuhusiana na kupewa ubingwa kwa kutokea kwa kigezo kipi? Yanga hajaanza kucheza michezo yake. Azam FC alikadhalika. Unataka tupate majibu ya haraka kwamba Azam na Yanga ni wepesi kwa Simba kiasi hiko? Simba anaweza akachukua alama 6-6 kwa Yanga na Simba? Tutadanganyana hapa. Yanga imemaliza ligi ikiwa bora kwa misimu mitatu mfululizo, imeenda imechukua mchezaji bora wa Azam Prince Dube, imeenda kumchukua mchezaji aliyekuwa anatawala soka la Simba Clatous Chota Chama, imeenda imemwongeza Boka, imemwongeza Duke Abuya, imemwongeza Azizi Andambwile. Hawa wachezaji wote, Jean Baleke. Jean Baleke msimu uliopita katika michezo ya awali haikuvuka hata 11, aliweka chuma 8, si ndio? Katika top 3 wa top scorer wa Simba yumo, sio? Naeleweka? Ehe. Sasa unaitoaje klabu kama hiyo? Yanga imebakisha wachezaji wake wote nyota. Yanga imetetea, imerejesha kombe lake la ngao ya jamii ambao walinyang'anywa na Simba kwa changamoto ya mikwaju ya penalty pale Tanga Mkwakwani CCM, si ndio? Msimu jana. Msimu huu imerejesha. Wachezaji mahiri wamebakia. Wameongezeka wachezaji ambao wana namba nzuri zaidi. Tunafahamu uwezo wa Dube dhidi ya Simba. Tunafahamu umahiri wa Jean Baleke. Tumemuona Boka. Unataka kuniambia nini? Chama huyo hapa. Sisemi Yanga ina uhakika kuwa bingwa, lakini Yanga so far ndio timu bora Tanzania. Yes. So amezungumza tu kufurahisha mashabiki wao bado, lakini ni timu ambayo naiona progress, naiona mchakato wao kwenda kuwa nzuri, lakini sisemi kwamba itatawala soka kwa sababu sijajua hao wengine nao watakubali kuachia kijito alichokishika. Shida sio kufika juu, shida ni kuendelea kubakia juu, kwa sababu hata Simba naye alikuwa juu lakini akashindwa kushikilia, watu wakaja misimu mitatu mfululizo wametawala soka. Yeah.
Wachambuzi wamekuwa wakijaribu kutengeneza top 5 ya 2024 na 25. Kweli kwa wakati huu inawezekana kutengeneza top 5 sasa hivi kwa namna ambavyo unavyoitazama Simba kwamba inaweza ikawa labda nafasi ngapi?
Mpira wa miguu ni mchezo wa wazi. Yanga hajacheza hata mchezo mmoja wa ligi, lakini tayari sidhani kama watakuwa wameitoa hata top 2. Kwa sababu mpira wa miguu ni mchezo wa wazi. Hajacheza mchezo mmoja hata wa ligi, lakini huwezi kuitoa Yanga top 2, yani katika wale title contender. Kwa sababu kwanza ni bingwa mtetezi, pili amerejesha ngao, tatu ameendeleza kuwa na muendelezo wa kuwa na ubora. Azam FC, Yanga Afrika, Simba Sports, naiweka Singida Big Stars, pia naona kati ya Coastal au Tabora hapa mojawapo inaweza kaingia top 5, lakini ubora wa Yanga na Simba na Azam huwezi kutoa kwenye top 3. Of course watabakia pale pale kwenye top 3 yao, no doubt.
Naam, katika kikosi cha Simba baadhi ya wachezaji wamekuwa wakiimbwa sana kuhusiana hasa katika namba ya ile ya Chama, kwamba je, ile Chama kweli imepata ile namba yake imepatikana mbadala yake ama bado wanahitaji mtu kama Chama?
Mbadala wa Chama ni mchezaji mshambuliaji anayeweza kutengeneza na kuituliza timu kwenye eneo la ushambuliaji. Simba imeongeza wachezaji wenye eneo hilo la ushambuliaji, viungo wa ushambuliaji kama si chini ya watano. Yuko Aweso, yuko yule Fernandez ambao anamchezesha chini lakini ni mtu wa juu wazi, Ahoa, yuko Joshua Mutale. Ina wachezaji wengi eneo hilo la ushambuliaji. Yupo Kibu Denis bado. Wote hao wanaweza kucheza namba 11, 10, 8 kuibaiba hapa mpaka 10, mpaka namba 7. Yaani ni viungo washambuliaji. Utulivu wa Chama, Yanga wenyewe hawana mchezaji mwenye utulivu kama wa Chama. Sisemi hawana mchezaji bora kama Chama. Naomba nieleweke. Yanga wenyewe hawana mchezaji mwenye Chota Chama. Yanga hawana mchezaji mwenye calmness kama ya Clatous Chota Chama, na si tu Bongo. Wachezaji wa aiba ya Chama duniani kuwapata ni nadra sana. Yaani tunawaona hata hao kina Rashford, kina Garnacho, kina Jadon Sancho, kina Vinicius Junior, kina Jude Bellingham, wa viungo washambuliaji wale namaanisha, kina Cole Palmer na wengineo wote kwa klabu zingine. Nachozungumzia hapa utulivu. Unamwona Mohamed Salah akiwa kwenye eneo la ushambuliaji nje ya box na ndani ya box, ile calmness. Sisemi Chama ni Salah, nazungumzia utulivu. Lionel Messi, yani hata kule wenyewe wanahangaika kuwapata watu wa design hiyo, wachezaji wanaocheza eneo la ushambuliaji alafu wakawa na utulivu wa hali ya juu, ni tabu kuwapata duniani. Sasa kumpata mbadala wa Chama kirahisi rahisi ni ngumu. Yanga walikuwa wakimsajili Chama misimu minne mfululizo, lakini akiwa akiendelea kuchezea Simba. Kwa maana kwamba walikuwa wanaota kivuli wanakiona cha Chama, kuhitaji mtu wa aina ya Chama, lakini kumpata Chama ilikuwa ni ngumu. Sasa hivi wamempata. Kazi ya Chama kwa Yanga itakuwa ni chache, kwa sababu watu wa kazi nyingi wapo wengi, tofauti na ilivyokuwa Simba. Watu wengi wenye ubora wa Yanga walikuwa hawapo, sasa hivi imeweka watu wengi. So kumpata Chama ni ngumu, kupata vitu ambavyo walikuwa wanafanya Chama ni ngumu, lakini kupata assist, kufunga watazipata kwa wachezaji wengine, yes. Lakini Chama itanichukua muda sana kuwaelewa wanachomaanisha.
Bwana, Simba wameongeza tena mshambuliaji mwingine ambaye ni Leonel Ateba. Yule huenda ataenda kufanya kitu kikubwa zaidi.
Leonel Ateba namba zake hazimtaki, lakini quickness yake, mini kwamba kasi yake, mikimbio, half space using, kuacha nafasi, kuachia wenzie, kushoot. Mchezaji wa kisasa, anaruka, anapiga vichwa, diving vya kawaida. Ni mchezaji mahiri. Namba zake za msimu uliopita hazikuwa nzuri, lakini hazitoi ubora wake. Always tunatamka class is permanent, form is temporary. So kwangu mimi Ateba, kama Simba watakuwa na utulivu na matumizi sahihi ya kumtumia, atawasaidia tena sana Simba. Lakini kusema kwamba nakuwa na matarajio naye makubwa kuliko Jean Baleke au Dube au Waziri Junior Shentemba, sitaki uongo huo. Au tayari wamekwishaonesha kwenye ligi yetu. Waziri Junior mwaka jana amekuwa kwenye kikosi bora cha ligi kama mshambuliaji, si ndivyo?
Kwa namba zake zile pale, si ndio? Sasa kwa nini niingie kwenye mchezaji mpya wakati tayari tunaye ambaye ameonesha? Umeona hapa nimemtamka Kibu Dennis. Kibu Dennis kafunga goli moja, lakini Simba walimbakisha kwa sababu ya umahiri wake, mchango wake kwenye timu na sio kufunga peke yake. Yeah.
Na kwa usajili huo unaona Simba wakifika robo finali katika michuano ya shirikisho Afrika?
Shirikisho inaweza ikawa rahisi kwao zaidi. Klabu bingwa walishazoea kufika robo finali, iwe mbaya iwe Simba nzuri, walikuwa wakiongeleka hapa na mikwamo yao na skendo yao, lakini bado still walifika robo finali hata msimu uliopita. Kwa shirikisho it's very easy, ila watulize akili, kwa sababu hamna mtu asiyejua kwamba Simba ni bora huko klabu bingwa. Kwa kila mtu atamtolea macho, lakini Simba ni bora na kufika robo finali it's not a big deal, yani sio issue kwa Simba of course kwenye kombe la shirikisho.